Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Catherine Sinmaloi, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Tunang'oa hapa jijini Nairobi ambapo maandamano ya nanenane hii leo yamehitimisha kukurukakara za waandamanaji wa kupinga serikali ya Rais William Ruto tangu mwezi Juni mwaka huu 2024 baada ya kusimamisha shughuli nyingi katika miji mbalimbali nchini, huku serikali ikikadiria hasara si haba. Kwenye maandamano ya leo, maafisa wa usalama walilazimika kutumia mbinu mbadala ya kuwazuia waandamanaji kuingia jijini, na waliofanikiwa kuingia jijini walifanya maandamano haya ya amani. Mike Kagongo na taarifa hii kwa kina.
Ilianza kama siku ya kawaida za maandamano huku biashara nyingi zikisalia kufungwa kufuatia hofu ya wizi kutoka kwa wahalifu wakati wa maandamano, huku jiji la Nairobi likisalia mahame. Wengi wa wafanyi biashara wakakadiria hasara si haba kutokana na ukosefu wa kazi jijini.
Kama venye unaona, hakuna biashara inaendelea, hakuna watu wanaenda town, hakuna watu wanatoka town, sahii biashara zimefunga. Kenya tunauliza hii itafanyika hadi lini?
Ningependa nishauri serikali ya kwamba tafadhali wakae chini, jinsi wamebadilisha au viongozi wakae chini, watengeneze uongozi ambaye itajumuisha kila wananchi, na hii mambo ya maandamano jinsi waone kana kwamba yale matakwa yao president na baraza lake imejukumika.
Licha ya polisi kuwezeka vizuizi vya kuwazuia watu kuingia jijini, waandamanaji walifanikiwa kuingia mmoja baada ya mwingine, wakiwaacha polisi kwenye pilkapilka za kuwakagua abiria. Ilipo timu saa 5 mchana, waandamanaji walioongozwa na mwanaharakati Hussein Khalid wa Haki Afrika na kijana chipukizi Kasmuel Makori wakajongea jijini kwa mpigo, wakibeba mabango ya kupinga utawala wa Rais William Ruto, kabla ya maafisa wa polisi kutegua mitego yao na kunasa baadhi yao. Hali ya vitoa machozi pamoja na miguu ni ponye ikawa ada ya siku na kusababisha jumla ya zaidi ya majeruhi 6 waliopelekwa katika vituo mbalimbali vya afya. Maafisa wa usalama kadhalika waliwatia mbaroni zaidi ya waandamanaji 20, huku mtego wa panya ukiwanasa waandamanaji na waliokuwa kwenye shughuli zao za kawaida.
Maandamano ya nanenane yanafikisha kikomo cha maandamano dhidi ya serikali ya Rais William Ruto tangu mwezi Juni mwaka huu, yakiyapa mashirika ya kibinadamu nafasi mwafaka ya kuona iwapo serikali ya Rais William Ruto itawafidia wale walioathirika wakati wa maandamano haya. Mike Kagongo, TV47, Nairobi.